Mambo mengi ambayo binadamu hupitia na husema huwa ni mitihani, na mitihani hii huwa ni mizito zaidi, ambapo unapofikiria huu mtihani huu nitaupita vipi, huu mtihani huu nitamkabidhi nani? Saa zingine haiwezekani hata siku moja. Lakini tujiambie, mitihani hii tunayoipitia ni mitihani ambayo utaweza kustahimili. Changamoto nyingi katika mahusiano ya siku hizi ni kwa vile tunafikiria watu wengine. Katika society yake, we are built to impress people. We are built to tell them that it is okay while it is not okay. Kama si sawa, haiko sawa. Haitaweza kuwa sawa hata siku moja. Ni lazima tujue kuwa ikifika mahali ambapo hakuna heshima, ikifika mahali ambapo hakuna kuthaminiana, basi tunajua kuwa haifai tena. What we have to understand is every human being is important. Na kama huyo mtu ni muhimu, pia jue pia binadamu mwingine ni muhimu. Kwa sababu kila tendo utakalofanya, it's going to affect another person. It's going to affect another party. You have to understand that whatever action you are going to take is going to affect somebody. Inapofika misukosuko ya mahusiano, kwa ukijua misukosuko hiyo haitakuwa ni wewe peke yako. Kwa hivyo lazima tujihadhari. Hakuna kitu kibaya kuona kuwa maisha yanapotea kwa sababu of the action you took. Ni ukweli, unaweza kusema, oh, huyu alifanya hivi, huyu akafanya hivi, lakini tuangalie ile tunaita genealogy ilianzia wapi. Tuangalie ule mwanzo wa yale mahusiano kuanza kuporomoka, maanake huwa kuna sababu fulani, kwa sababu mumependana, mukaambiana watu kuwa tumependana sisi, twachukuana kwa sababu ya mapenzi. Hata hamwezi ngoja, maanake ile mapenzi ni matamu, tumeambiana maneno matamu, lakini ikifikia pale yale maneno hayatoki tena, yale maneno hayatamshiki tena. Mimi nawaomba malizeni vyema. Talaka si nzuri, lakini talaka ni muhimu, na kwa sababu umuhimu wake ni kuepuka mahadhara mengi. Umuhimu wa talaka saa zingine pia una protect wale watoto, you protect the children. It's better to have two homes, two happy homes, than one home that is burning, that is on fire. Tufikirie na kesho.